Irarueni mioyo, wala si mavazi yenu. Shairi letu la leo latoka katika kitabu cha Yoel 2 kuanzia mstari wa 12 hadi wa 18, na kibwagizo la shairi letu linakwenda hivi: Irarueni mioyo, wala si mavazi yenu. Sasa Bwana anasema, kwa mioyo mrudini, kufunga na kulalama nazo dhambi tutubuni. Nuru yake ni neema, na siyo dhiki gizani. Irarueni mioyo, wala si mavazi yenu. Mungu Mwenyezi ni mwema, tena mwingi wa huruma. Hasira hana, ni mwema, amejawa na rehema. Mabaya hati lawama, hutupatia neema. Irarueni mioyo, wala si mavazi yenu. Na tarumbeta zipigwe, na wasikie Sayuni. Kusanyiko na liitwe, jamii yote nyumbani. Mungu wao watendewe, na rehema wapateni. Irarueni mioyo, wala si mavazi yenu. Walie patakatifu, makuhani wamwitie. Tuone mtakatifu, urithi asiachie. Tusichekelewe bufu. Mungu yuwapi kwelie? Irarueni mioyo, wala si mavazi yenu. Bwana huonea wivu juu ya nchi lo yake.
Hawaachi kwa maovu, hupenda warudi kwake, wapate rehema nyovu na neema toka kwake. Irarueni mioyo, wala si mavazi yenu. Irarueni mioyo, wala si mavazi yenu. Irarueni mioyo, wala si mavazi yenu. Amina.